Na kwa Yanga dhidi ya Azam, afu Azizi na mtu wake mpaka aseme yule, mpaka aseme anajijua hii mechi ni Azizi na mtu wake, mpaka aseme yule, na bado atasema.
Nani Ali? Ali nani huyo? Lakini hayupo sasa hivi. Ali yule mtu hayupo.
Nasemaje? Atasema na bado atasema. Hii mechi huwa ni Yanga na Azam na Azizi na mtu wake. Anajijua huyo mtu Azizi, anajijua, na leo kaonyeshwa hapa.
Ali, mechi zenu tatu za ligi kuu ambazo zilikuwepo kwenye ratiba ni ngumu sana. Ya kwanza mmeshaipiga na point tatu muhimu. Mechi mbili ambazo mbele mnazitazama, Singida Big Star, Fountain Gate, lakini pia na Simba. Ali, tutegemea haya ambayo tumeona leo Benjamin Mkapa.
Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii safari inakwenda mbele. Sasa hivi ukiangalia msimamo, hata unautazama unatabasamu. Ukiangalia msimamo sasa hizi unautazama unatabasamu. Timu bora iko pale juu. Sasa kutushusha pale, kutushusha pale, kutushusha pale juu, la haula wala quwata.
Ali,
Yuko wapi Kindoki?
Kama kuna watu ambao wamevaa jezi ambayo haizeleki, siku sisi Waislamu inabadilika saa 12.
Ni kweli.
Saa 12.
Oho!
Tushafika. Dada leke, bwana.
Ndio.
Sikiliza.
Hebu tusikilizane kwanza, tusikilizane kidogo.
Come.
Tusikilizane.
Ibada tunapaka wazungu. Unaona mambo ya Yanga hayo? Na yaani leo napewa
Bwana Ali leo Ali hataki kuoa, leo tumemletea sasa.
yaani leo napewa hela na mke Yanga la. Leta maneno Jimmy.
Ya, sasa ndugu waandishi, ni kwamba nadhani mnajua tukio ambalo limemkuta afisa habari wetu la kupigwa faini kutokana na lile tatizo ambalo lilijitokeza. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tuliona tuna kila sababu ya kuungana naye wakati wa shida, kwa sababu alipata matatizo akiwa anaihudumia klabu ya Yanga. Kwa hiyo na sisi tukaona hapa kuna kila sababu ya kumshika ndugu yetu. Kwa hiyo
Sema umekuja na mtu kaka. Nilikuwa namwangalia kwa wasiwasi.
nani wewe?
Huyu.
Huyu mwalimu, hizi mashine. Wewe subiri, tumalize hili swala, afu takuja wewe lazima uoe, tunataka tulisimamie hilo.
Yaani mimi ukiniambia hela na huyo, utachukua huyo.
Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, tunatoa hela hii sio kwa sababu kwamba Ali alishindwa kuilipa ile pesa. Lakini tulisema wananchi kama wananchi wana Yanga tumshike mkono wakati wa shida, na anaye kukumbuka wakati wa shida ndiyo ndugu, ndiyo rafiki. Kwa hiyo tulijikusanya mashabiki wa Yanga na kumchangia shilingi milioni 1. Umeelewa eh? Kwa hiyo naomba nimkabidhi hapa Bwana Ali shilingi milioni 1 cash.
Maokoto hayo bwana.
Hii bwana uende ukalipe faini, lakini uambie kwamba hatutarajii vitu kama hivi vijitokeze na wala hatupendi, lakini wakati mwingine emotions zinaweza kapelekea kitu kama hiki.
Haina shida kaka. Kweli.
Sisi wote ni watu wa mpira wa miguu na tunakuchangia sio kwa sababu kwamba labda wewe huwezi kutoa. Unaweza kutoa hii hela, lakini wananchi wenyewe wameonyesha upendo wao kwako. Kwa hiyo hela sio ya kwangu mimi, ni ya mashabiki. Naomba nimpe, hebu chagua mmoja hapo ili aweze kukabidhi hii pesa. Shilingi milioni 1 hesabu. Chagua mwenyewe hapo. Okay, Maria. So Maria, this is the Young African Sports Club spokesman, okay? Yo, so amekuchagua ili wewe uweze kumkabidhi hizi pesa.
Na sio nimchagua tu kunikabidhi hela, nimchagua maisha yote.
Maisha yote, yeah. So kwa lugha nyingine sema he loves you. Okay, yeah. So take this money, then you can unaweza ukampa. Yes, okay.
Na unaweza ukaadi kunikiss pia. No problem.
Yeah.
Kiss, then kiss here.
Yeah, you can hug him. You know, yeah.
Bwana, na huku. Na huku.
Marie. Maria. Yes. No.
Mali njoo. Njoo malize, njoo malize, malize na huku.
Marie.
Ali, umejisikiaje Ali?
Bado hapa.
Bwana wivu nenda na upande mwingine.
Ibu ameenda wapi?
Ameondoka, ametutoroka.
Ametoroka. Bwana Jimmy Kindoki, kwa niaba ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, nimeipokea hii shilingi milioni 1 kwa furaha kubwa kweli kweli.
Naam. Naam. Naam.
Mlichokifanya Sio tu kwamba mmeonyesha sisi ni wamoja, lakini mmepigia mstari Yanga inavyoitwa timu ya wananchi.
Naam. Ni kweli.
Timu ya wananchi maana yake ni kushikana na kusaidiana kwenye matatizo.
Ni kweli.
Hii ni shilingi milioni 1, lakini ukishuhudia mchango ulivyokuwa unakwenda umeanzia shilingi 50, mwenye 200, mwenye 500 mpaka ikafika milioni 1.
Naam. Naam. Yes.
Maana yake kuna jasho la wanayanga wengi kweli kweli hapa limetolewa kuhakikisha kiongozi wao na kuwa salama na nafanya kazi.
Limetokea. Naam.
Na waahidi tutakwenda kuwatumikia wananchi na insha Allah kazi itaendelea kwa moto ule ule.
Naam. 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 Sawa sawa.
Sawa. Lucy.
Asante sana. Marie, this
Au Maria.
Maria,
yeah.
Sasa nikaonga.
Okay. Anza.
Sasa nikaonga.
Unaweza ukaonga. Unaweza ukaonga.
Tutaongea baadaye.
Mtawasiliana kwenye simu. Okay. Thank you.
Utaongea fresh kwa kodi zake.
Thank you so much guys. Ali, unaweza ukaendelea na mkutano wako. Niko nao.
Aliweka maokoto mfukoni.
Hapana, hapana.
Halo.
Hawa nawalinda.
Halo.
Ali, umejisikiaje hiyo hali?
Hilo ni semaji la dunia.
Yaani hapo je, nakumbuka mbali.
Kuna kuoga kweli usiku huu?
Kuna mtu mmoja anaitwa Mwajuma Mbagala alishawahi kuniacha. Leo anaona live mzungu kanikisi huku na huku. Bana, tumsikitikie kidogo Mwajuma. Nimetoka kuambia watu pale. Leo Yanga tulikuja hapa Benjamin Mkapa na assignment moja tu, kuwaonyesha watu wa football tofauti ya wavulana na wanaume. Tulikuja kuwaonyesha dakika 90 za leo tofauti ya wavulana na wanaume, na leo wanaume wameonekana Benjamin Mkapa. Tumefanya hivi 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 hivi. Hii haikuwa mechi ya Yanga na Azam peke yake, ilikuwa mechi ya Yanga na Azam na Azizi na mtu wake. Azizi na nani?
Na mtu wake.
Anajijua. Na ninasema hivi, bado hajaona, ataona. Bado na watasema na mpaka waseme. Bwana, tumsikitie kidogo mtu wake Azizi. Anapitia mazito, tumsikitikie tena.
Ni mateso.
Ni mateso, ni mateso, na tutamtesa mpaka usiku wa manane.
Ni mateso.
Mpaka wapi? Usiku wa manane. Tutamtesa mpaka usiku wa manane. Leta maswali kaka.
Kuna muda ulionekana baadhi ya wachezaji wa Azam ambao waliochezea Yanga wakifurahia kile ambacho mnakifanya.
Oislo Malisa, kama mliona, alimfuata Yannick Bangala akamwambia Yannick Bangala, unaona hii? Hii inaitwa Young Africans Sports Club. Hii ndiyo klabu kubwa kuliko klabu zote Tanzania. Hii haya yaliyokuwa yanaendelea hapa, haya ndio kuiva kwa marage huko. Yataruka ruka tu, yataruka ruka tu. Wanaume wanasubiri uwani yaive tuje tuyale, na tumeyala. Huyu mtu anaitwa Hashimu Ibwe yuko wapi? Jana kwenye ardhi alisimama akasema atanitafuta. Yuko wapi Hashimu? Hashimu hana subra.
Hii ni kama odi kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Hii ni hodi, na sasa hivi wanayanga wenyewe unaweza ukauangalia msimamo wa ligi ukatabasamu, kwa sababu ndio uhalisia wanatakiwa uwe hivyo. Tumerudi pale juu sasa, kutushusha pale ni nini?
Mateso.
Kutushusha pale
Wanateseka sana.
Ali
Una Singida kesho kutwa, lakini pia kwenye ligi una mtani.
Mechi ngumu hapa ni ya Singida Big Stars. Singida wana wachezaji wazuri kweli kweli. Wanaweza kutupa changamoto. Uliona kule mechi waliocheza kule Liti dhidi ya Mtani, ilibidi mpaka nikapigwa faini ya milioni 1. Yaani tuliwatetea Singida wote kama Watanzania, Singida wapate haki yao. Singida wana timu nzuri kweli kweli, ndio timu tunaihofia kwenye mechi inayofuatia. Ila kama tutafanikiwa kumfunga Singida inshallah, tukachukua alama 6 hizi mfululizo, hiyo mechi ya Novemba 5 hiyo pengine ndio inaweza ikawa kamwe day, tukaja na miwani tu hapa hivi tu tukaingia humo.
Ali, kwa vile umeligusia swala lile la faini, kuna wanayanga walijitokeza wakiwa wanachanga
Yes, wamenikabidhi hapa wanayanga shilingi milioni 1, na walivyokuwa na mapendo zaidi wamenikabidhi milioni 1 na mzungu mmoja.
Na busu. Na mzungu mmoja.
Na mzungu amenikisi mara mbili huku na huku. Mashaallah. Kuna mtoto mmoja Mbagala anaitwa Juma alishawahi kuliacha. Leo wataangalia live bwana wake wa zamani, nimepata kisi la mzungu huku na huku. Tumsikitikie kidogo Mwajuma. Anapitia mazito kweli na atateseka mpaka siku ya manane.
Yao leo hajaonekana.
Yao bwana amepata injury kidogo ya enka. Na kwa sababu sisi tuna squad kubwa tukasema huyu Yao huyu tusimriski leo. Akaja akaumia zaidi tukamkosa kwenye mechi nyingi zinazofuatia huko mbele. Kwa hiyo mwalimu akamwambia, na hivyo Yao amelia sana ujue. Kuambiwa kwamba achezi leo, Yao kalia sana Aviki kule. Akaambiwa vumilia. Hii mechi ya leo Dickson Job anawamudu hawa. Amekuja tumeshinda vizuri. Sasa wanaokuja mbele wajue jeshi limo na linarudi. Jeshi limo na linarudi wanaokuja mbele huko. Yao yao.
Ali hat-trick ya Azizi imejibu maswali yale magumu ambayo alikuwa anaulizwa juu ya ubora wake.
Aziz tuliwaambia sisi, hata msimu tuliwaambia sisi. Katikati ya uwanja mtu anaitwa Engineer Hersi Said, makofi kwake tafadhali. Engineer Hersi Said katikati ya uwanja aliangalia Yanga msimu uliopita ilivyokuwa, akapiga tathmini, akaona katikati ya uwanja kuna kavitsi kameondoka. Sasa akaenda kuleta Ferrari. Tumetoa gari ya milioni 3.5 na ukibageni mpaka milioni 2.800 unachukua. Tumechukua Ferrari, gari ya thamani kweli kweli. Sasa hivi ukiangalia Yanga, Azam kapata goli la pili, alafu tumetulia tunawatazama, tuna hawa wataingia kwenye mfumo. Yule kipa wa Azam, yule kipa na uhakika ndio mchezaji pekee wa Azam saizi anaongea na daktari. Mikono yote ya moto.
Na analaumiwa.
Yote ya moto ile. Huwezi kumlaumu. Wenzako ashapitia hichi kitu. Sasa utamlaumu yule wakati kuna watu washavunjika mbavu hapa. Mikono daktari vipi mikono yangu? Yule Azizi Ki ni mtu mbaya kweli kweli. Ah. Eh bana, kwema. Hongera sana. Karibu sana. Wewe ndugu yangu, wewe una timu nzuri sana.
Ndio.
Na timu yako inaweza kuifunga timu yote kwenye ligi kasoro Yanga.
Yanga.
Timu yako ni nzuri na unaweza ukaifunga timu yote kasoro Yanga. Hivyo hizi hasira unazozipata leo hizi, wakija wale makolo nda. Sawa eh? Sawa eh?
Mbona uongei?
Hawezi kuongea.
Umepokea maagizo.
Mbona uongei?
Anapitia mateso makubwa. Tumsikitikieni kidogo.
Basi basi basi.
Pole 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 pole. Analia analia analia.
Basi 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 basi.
Basi mpisheni mpisheni mpisheni. Mpeni maji, mpeni maji huyo.
Kwa kumalizia
Atakuja kufa huyu shehe.
Siku sio zake.
Umri huu kaichaguaje Azam huyu? Eh? Alafu ujue huyu sura yake ukimtazama bado kijana mdogo tu. Mateso anayopitia anamzeesha huyu.
Chembe chembe za Yanga.
Huyu anajua cha kufanya. Oh, niambie.
Kumalizia Ali, uliwazungumzia watani hapa. Watani kesho wana mchezo mkubwa wa AFL.
Sisi kama Young Africans Sports Club wiki mbili zilizopita walikuwa wanapita mitaani, baada waeleze timu yao ipo kwenye michuano, wanaeleza kwa nini Yanga hatumo.
Wapigwe jelo.
Wametutukana, wametufedhesha, wametukejeli wanavyoweza kukejeli, na sisi tunawatamkia live, uzalendo upo Kizimkazi tu. Uzalendo upo wapi? Uzalendo Kizimkazi. Kesho Mwarabu ikimpendeza afanye hivi,
Usiku wa manane.
afanye hivi. Ikimpendeza Mwarabu kesho afanye hivi, kama ambavyo wao walikuwa wanapita mtaani wakiitukana Yanga, wakiifedhesha Yanga, wakiikejeli Yanga, na sisi Yanga tunawaambia nchi hii uzalendo upo wapi?
Kizimkazi.
Basi kwenye football kila mtu apambane na hali yake. Kesho Mwarabu, kama unanisikia, na hapa nizungumze Kiarabu, Mwarabu apate taarifa ya laitani khamsa.